Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na hii leo basi nataka tuendeleze pahala ambapo tuliachia hapo jana kwenye himizo letu, na natumai basi kama ulikuwa pamoja nasi jana, tuliweza kusoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4, na tukajifunza jambo moja pale kwamba wakati mambo si mambo, when everything is not working, just wait. Just wait. Ngojea tu. Naam, be patient. Tulia pale, mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo basi kama uko pamoja nasi, ukienda tu pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo la hapo jana, utapata when everything else is not working, then utapata ujumbe huo kwa kirefu zaidi. Make sure umesubscribe pale ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Naam, na napozidi pale kwa pamoja, niruhusu tuenende mpaka tusonge mbele, maana tulifika mstari wa 4. Wacha tuendeleze Yohana sura 5, tuanzie sasa mstari wa 5 hadi wa 8, kuendeleza pale tuliachia jana. Biblia inasema hivi, John chapter 5 from verse 5 now, tuendeleza pale mpaka mstari wake wa 8. Biblia inasema vipi katika mstari wa 5? Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati anapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia. Yesu akamwambia, mstari wa 8, inuka, chukua mkeka wako utembee. Naam, inuka, chukua mkeka wako utembee. Kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye kifungu hiki. Ukiangalia ni kuanzia mwanzo, mtu amekaa 38 years akingojea uponyaji, na si yeye peke yake. Maana ukisoma pahali Biblia ilianzia pale mstari wa 2, anasema huko Yerusalemu karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji, kwa Kiebrania Bethesda, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi. Biblia inasema vipi? Mlikuwa na wagonjwa wengi. Na mtihani ama jambo kwa hao wagonjwa ni kwamba ilikuwa ni once maji yanatibuliwa yule wa kwanza, kumaanisha kwamba every year ni mtu mmoja alikuwa anaponywa. Na la ajabu ni kwamba every year watu wengine wengi walikuwa wanazidi kuja, kumaanisha hivi kwamba kila kuchao ama kila mwaka ilikuwa mwaka huu ulikuwa na watu wengi kuliko mwaka uliopita. Nasema hivyo nipate kunielewa, kuashiria kwamba watu walikuwa wanazidi kuongezeka. Naam, na licha kwamba watu walikuwa wanazidi kuongezeka, na angalia siku hii ambapo huyu amekaa hapo 38 years akingojea kila wakati awe ni yeye wa kutumbukia ndani ya maji ama kujitumbukiza ndani ya maji wa kwanza yanapotibuliwa, lakini wakati wote hakuweza. Na alipofika mahali akaona hawezi, akaanza kuona mimi sina mtu. Yaani alijifikiria, labda miaka ya kwanza aliona sijaweza, lakini wacha next time nitajitahidi. Akifikiria kuhusu next time, alafu akafika mahali aka give up mwenyewe, akaona mimi sitaweza, then sina mtu. Alipogundua kwamba kwa nguvu zake hawezi, akafika mahali akasema sina mtu. Na nafikiria mpendwa msikilizaji, it is a sign of surrender. Kwamba kuna wakati nilikuwa na ndugu mmoja kutoka kule Tanzania tukipiga story, na kuna jambo alisema nikapata kutafakari pia. Maana mimi namwambia nimeamka vema, na umeamkaje? Akaniambia mimi sijaamka, nimeamshwa. Unajua ni Kiswahili tu, lakini nikatafakari, by the way anamaanisha kwani mimi nimesema vibaya? Kumaanisha kwamba ukisema umeamka inakaa ni kwa nguvu zako, lakini unaposema nimeamshwa unakiri kwamba ni Mungu ameniamsha, sio mimi mwenyewe. Ni wangapi walala wakalala kabisa fofofo? Kwa hivyo unapoangalia pale akasema kwamba nimeamshwa. Ni kipindi kilifika kwamba huyu mgonjwa alikaa pale miaka kadhaa, akafika mahali akajua si mimi kutime. Unajua, naanza kufikiria what if maji haya yangetibuliwa usiku? What if maji haya yangetibuliwa asubuhi mapema? What if maji haya yangetibuliwa mchana wakati mmerelax? What if ingekuwa ni jioni? Maana sijui, haiko imesemwa kwamba maji hutibuliwa kila saa 6 mchana. Haijasemwa, lakini hutibuliwa once a year. Haijasema maji hutibuliwa mwezi wa 6, hapana. Kwa hivyo hamjui, ingekuwa mwezi wa 6 watu wangekuwa wanaenda, alafu mwezi wa 6 kuanzia tarehe 29 mwezi, tarehe ya mwisho ya mwezi wa 5, basi watu wanakuja wanajaa. Tarehe 31 mwezi wa 5 wanakuja wanajaa pale wakingojea maji yatibuliwe, lakini ni once a year na hatujui ni wakati upi. Ni kama tu vile Yesu atarudi, hatujui atarudi siku gani, lakini atarudi. Naam, kwa hivyo nirudi kwa habari hii ni kwamba kile kilifanyika, huyu ndugu nafikiria alifika mahali akang'ang'ana, akajitime, akatime, akatime, akagundua no, siwezi. Na alipogundua kwamba hawezi, baada ya kaa muda mrefu, akajua kwamba kwa hakika nahitaji mtu. Na alipojua kwamba nahitaji mtu, na ndiposa anapoulizwa story ya yeye mwenyewe imemtoka, lakini anasema sina mtu, sina mtu, sina mtu. Na kweli in life kuna vitu hufanyika, kuna vitu imechukua muda mrefu kupatikana, kisa na maana hujatambua kwamba kwa nguvu zako huwezi. Kuna mambo mengi ambayo katika maisha haya yamefanyika, yamechelewa kwa mawazo yetu wanadamu. Kisa na maana ni kwa sababu hatujatambua tunahitaji mtu. Hatujatambua kwamba si kwa nguvu zetu tunaweza. Umekosa kupata promotion kwa sababu, ama umekosa kupata kazi kwa sababu unajua kwamba ni kwa makaratasi yako, ni kwa masomo yako, pasipo kutambua kwamba unahitaji mtu, pasipo kutambua kwamba unahitaji msaada, pasipo kutambua kwamba kwa nguvu zako huwezi. At times we feel so much about ourselves, twajifeel, tunaona kwamba we can, we have enough experience, we are learned, we are connected. No wonder tunakosa kupata kile tunataka. No wonder tuna fail in so many things. No wonder tunafika mahali we are so much disappointed. Kisa na maana tuna feel kwamba it is about us, it is about me. Mimi naweza, mimi niko na misuli, mimi ni mwanaume, I'm the head of the family, mimi niko na pesa. Jana nilikujuza kwamba wengi walikuwa na pesa, lakini wakati COVID-19 ilipotokea walifika mahali wakagundua kwamba hizo pesa pia kuna uwezekano zisikusaidie. Maana hata kusafiri kwenda kupata matibabu unafikiria abroad, ndege zimefungwa, huwezi enda. Kwa hivyo ungefanyaje? Kagundua kwamba msaada wa pekee ni Mungu. So it is until utambue kwamba it is not about you, it is not about your strength, it is not about what you know, it is not about your education, it is not about your face, urembo wako na nini. It is about him who created us. Unapofika mahali utambue kwamba kabisa I need a man, I need somebody, I need Jesus. Then hapo ndipo utapata. Huyu jamaa alikuwa amekaa 38 years, lakini aliposema sina mtu, sina mtu kabisa, in short anamaanisha kweli mimi siwezi kabisa, nahitaji mtu, na huyo mtu ndio sina. Alipotambua hivyo, basi alimtendekea vindu vichenjanga. Hata haikungojea siku ile maji yatatibuliwa, lakini ilimtendekea. Nawe pia it is a high time utambue kwamba si kwa nguvu zako. Kazi ambayo unahitaji, kwa kampuni ambayo unahitaji, si kwa nguvu zako. Promotion ambayo unahitaji, si kwa uwezo wako, si kwa masomo yako, si experience, si kwa nguvu zako, ni Mungu tu. Naam, uponyaji ambao unahitaji si kwa daktari mzuri tu. Si vibaya kwenda kwa daktari, lakini ujue kwamba ni Mungu. Ni wangapi walienda kwa huyu daktari wakaaga bado? Ni wangapi hawakuenda pia wakaaga? Kwa hivyo si kutoenda ama kwenda. Issue ni Mungu kwanza twahitaji. Enda kwa daktari ukiamini kwamba Mungu anaenda kuniponya. God can use anything. Kama alitumia punda kuongea, anaweza akatumia chochote. Kwa hivyo nawe pote pale ulipo, it is until Mungu atusaidie. Hakika si kwa nguvu zetu, bali twahitaji mtu. Kwa hivyo kwa wewe popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, ni hadi wakati utakapotambua kwamba unahitaji mtu, si kwa nguvu zako. Mbona basi mambo yako yamechelewa? Kujenga kwako kumechelewa. Unasema mimi unajua nimejipanga, niko na savings. Si mambo na savings, my friend. Huna mtu, na hiyo ndio itakuchelewesha. Kwa hivyo tambua kwamba wahitaji mtu, wahitaji Yesu, na mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu, amen. Baba, tunakushukuru kwa neno la leo, tusaidie Baba. Hakika hata mie nahitaji mtu, msikilizaji wangu anahitaji mtu, na zaidi nimalizie kwa kusema tunahitaji wewe Bwana Yesu. Ingia ndani mwetu, tusaidie. We are surrendering to you, knowing that, oh God, you are the author and finisher of our faith. We can't do anything without you. I'm nothing without you, Lord. Have your way. Hakika nakuhitaji kwa kujijenga, kwa kujiendeleza, kwa familia, kwa ndoa, kwa huduma, kwa kazi. Baba, nakuhitaji. Have your way in my life Have your way in my listener's life. In Jesus' name. Amen. Asante Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Naam, Mungu akutende wema, nashukuru sana. Make sure umesubscribe chini ya hapa, lakini kabla pale hakikisha kwamba umeweza my number, unaweza wasiliana nami kupitia kwa my personal mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. Narudia tena, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Narudia kwa pale kwa Kiswahili, Waswahili ni 0722 24 39 49. Unaweza ukapiga simu, lakini piga simu kwa working hours, from morning, of course East African time, alafu of course not working, nazoongezea from 9, kipiga from 9 all the way to 6 it's okay. Alafu unaweza nipigia, na ukiona sijashika unaweza tuma text, feel free tuma text kama una jambo ukipenda tuombe pamoja na kadhalika. Vile vile pia unaweza ukatuma WhatsApp, WhatsApp is active. Na kando na hayo pia unaweza ukatuma M-Pesa, maana nambari hiyo iko na M-Pesa. Kwa hivyo unaweza kusema Victor, leo kula mahamri ni sawa. Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi ndio hiyo namba 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Nawapenda sana na nikumbushe kwamba nilikuwa nimekujuza kwamba make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click tu kwenye neno subscribe. In case uambiwe sign in, then hapo ndio itabidi uandike sign in na Gmail account yako, weka tu Gmail yako pale bla bla gmail.com, hiyo weka pale na password, watakuuliza kuverify kama ni wewe. Alafu hiyo peke yake ndio unaandika, zingine zote ni click tu. Kama hutaulizwa ku sign in au ili sign in, basi una subscribe, click notification bell ambayo iko pale, alafu copy the link hapa juu, kuna link, just highlight and copy and paste kwa page yako, kwa WhatsApp yako na kadhalika. Then kuna alama ya dole inamaanisha like, thumbs up, click kwa thumbs up, alafu hapa chini weka comment yako pale, nijuze unatizama ukiwa wapi, nijuze kama ujumbe huu umekuwa ni wako, ni sawa, sema tu amen iwapo basi umebarikiwa asubuhi ya leo. Naam, na popote pale ulipo. Kwa hiyo basi andika tu chini hapa amen, na pia unijuze unatizama ukiwa wapi, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Nawapenda sana. VMM kipenda Victor Mandala, na malizia nikisema hivi kwamba kuna mambo mengi hufanyika maishani, lakini kuchelewa kwingi unapata kwamba ni kwa sababu hatujatambua kwamba we need a man, we need somebody. That destiny supporter, that destiny helper ni sawa, lakini huyo huja kwa wakati upi? Wakati ambapo umetambua kwamba si kwa nguvu zako, ndipo sasa Mungu mleta, maana ni Mungu. Mungu atashuka mwenyewe. Umeona amekuja na mabawa amefly, bali atatuma mtu, na huyo mtu ndio hapo tunahitaji destiny supporter, destiny helper na kadhalika. Mungu akutende wema na utambue kwamba si kwa nguvu zako, bali ni yeye anayetuwezesha. Hivyo basi ita speed up mambo, la sivyo mambo yako itazidi kuchelewa hadi utambue. Alikaa 38 years. I wish angetambua after 35 years. I wish angetambua after 1 year, after 2 years, after 5 years. But it took him 38 years kutambua hayo. Mungu nisaidie nitambue mapema na nichukue hatua ili mambo yangu yabadilike mapema kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. Victor Mandala, nawapenda sana. Shalom, subscribe.